Mimi tena?
Ndiyo, ila mimi simfahamu. Kwa hiyo kama ingekuwa inawezekana ungeenda ukamtazame.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda
Ni wewe ndo unaniulizia?
Ndiyo, kama wewe ndio Ana.
Ndio mimi. Nikusaidie nini?
Mtu mwenyewe ueleweki. Sijui ameona nini.
Umesema? Sikia dada, kama huna la kuniambia mimi na kazi zangu.
Yeah. Alo? Okay, sawa. Samahani dada. Nilijua rafiki yangu anakaa hapa. Na yeye anaitwa Ana. Ndio kanipigia simu hapa. Kumbe sio hapa.
Sawa, hamna shida. Ajabu. Inakuwaje hamjui rafiki yake?
hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi.
Kwa nini umeniambia nitoke pale haraka?
Ni kwa sababu ulikuwa unaenda kujikaanga. Ulikuwa unafanya nini pale? Na umepajuaje?
Nina njia zangu James.
Sasa hizo njia zako zitakuchomea shamba zima la mpunga. Ulikuwa unataka kumwambia nini Ana?
Nitaka kumwambia achane na Kevi.
Wewe kama nani? Umekuwa mke wake? Wewe sio chochote si lolote kwa Kevi. Zaidi ya hiyo mimba uliibeba inakufanya aongee na wewe. Hivi unadhani ukienda kumharibia kwa mwanamke wake atakuangalia usoni? Yaani hapo ndio utakuwa umejikatia tiketi mazima
Nilitaka tu kujua ni mwanamke wa aina gani anayemzuzua.
ili ujilinganishe, sio? Nisikilize Madam Sweet. Ukiendelea hivi utamkosa kabisa Kevi. Kwa nini unakosa uvumilivu wewe?
Kwa sababu Kevi aniangalie hata kidogo usoni, na hii yote ni kwa ajili ya yule mwanamke.
Kumbuka wewe sio mke wake. Wewe ni mwanamke ambaye unatafuta Kevi akupende. Sasa ukiendelea kuvuruga, unafikiri utaendelea kuwa na nafasi?
Sasa James, unataka nifanye nini?
Tuliza munkari kwanza. Kwa sasa nenda nyumbani ukapumzike. Nikija kesho ofisini tutaongea vizuri. Si unajua hii mitaa sio poa. Watu wanaweza kutuona hapa.
Poa.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana ni wewe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza.
Kama umekuja na mambo yako ya switi, naomba usiongee kabisa James.
Tena ikiwezekana unyenyuke hapo jikokote kokote uondoke.
Ah, mambo gani sasa hayo bwana? Sisi ni marafiki. Na kwa nini ukae na kinyongo kwa muda wote huu? Hebu kaa tuzungumze.
Kwa sababu wewe hutaki kunielewa James, na ndio maana tunapishana. Kama kilichokuleta hapa ni mada za kumhusu Sweet, there is no way kwamba unaweza kunishawishi. Lakini kama umekuja na mambo ya kimaendeleo, unakaribishwa.
Basi basi rafiki yangu, naomba yaishe. Unajua mimi nilikuwa naongea yote yale ni kwa manufaa yako. Si unajua mimi ni rafiki yako na ninakujali sana.
Najua, lakini siwezi kabisa kurudi kazini. Siwezi kabisa kufanya kazi na Sweet James. Ameshavunja uaminifu wangu wote kwake. Eh? Sijui nikiendelea kukaa katika ofisi yake ataniundia mpango gani tena wa kunitega. Janga lilonikuta linanitosha. Sitaki matatizo mengine.
Sasa utafanyaje? Hapa ni mjini. Eh? Huwezi kukaa bila kazi na unalijua hilo.
Najaribu kutuliza akili yangu. Mambo yakikaa sawa, nitajua nini cha kufanya. Kwa sasa nimevurugwa sana.
Basi sawa. Lakini fikiria, una mtoto wa kumhudumia na bado una mwanamke wa kumwangalia. Ana anahitaji mahitaji pia
Usijali James, naweza kuzimudu gharama za mwanamke wangu. Nitamhudumia.
na mtoto pia.
Yes, naweza kumhudumia.
Haya, sawa, lakini unapenda kupita njia ngumu wakati rahisi ipo.
James, nafikiri tumesema hatutayazungumzia hayo maswala, si ndio?
Basi nimenyamaza, siongei tena.
Natakiwa kuondoka, nina miadi na mtu.
Nani?
Brother, ina maana napaswa kukueleza kila kitu kinachonihusu?
Jamani, mimi simeuliza kwa wema tu. Mbona unakuwa mkali rafiki yangu?
Nina miadi na mtu, tuondoke bana.
Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi.
Mama.
Mbona umestuka? Ukutaka nije? Au? Maana naona hujafurahia kuja kwangu.
Hapana mama, karibu. Karibu ukae.
Hii ndo kazi yako. Umekaa hapa kuangalia tu TV. Eh? Na kujaza jaza choo tu humu ndani, sio? Eh? Nini unaficha? Lina nini hilo? Eh? Zaidi ya chakula tu unachokula alichonunua mwanangu mimi. Muone kwanza jamani. Ui. Sasa nisikilize. Nimekuja kuongea na wewe mara ya mwisho. Naomba uachane na mwanangu. Tena muache kimya kimya. Hivi wewe ni mwanamke gani? Mwanamke hauna faida yoyote humu ndani. Eh? Hauna faida kwenye familia yetu. Yaani sisi familia yetu hauna faida kabisa nakueleza. Alafu nilikuchukia. Nilikuwa sikupendi. Hey, yaani hapa ndo nimepata sababu. Sasa nakupa siku za kufikiria. Achana na mwanangu. Tena achana naye kimya kimya pasipo yeye kujua. Na usipofanya nilichokuambia, Hey, utajua mimi ni nani. Umenielewa eh? Karibu mwanangu.
Asante mama. Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo lolote. Nilikuwa naongea tu hapa na mkwe wangu. Au
Ndiyo. Karibu mume wangu.
Asante. Basi mama, mimi niko chumbani.
Mwanamke mwenyewe mshamba tu. Sijui amemroga na nini huyu.
Sijachelewa.
Hata mimi ndio nafika.
Ehe, imekuwaje?
Si nilienda kumuona yule mwanamke wake na Kevi.
Wewe.
Ndiyo, maana Kevi anavyomng'ang'ania, nilijua labda ni mtu wa maana. Kumbe ni mshamba mmoja tu, hana mbele wala nyuma.
Lakini ndo anayependwa sasa.
Suzi, umekuja kunifariji au kuninanga?
Sijui nikwambiaje switi, lakini hii ndio naitumia kumtega huyo mwanaume. Sidhani kama itafua dafu.
Ndio najitahidi sasa, kuliko kukaa tu. Amekubali kulea mimba, lazima atanikubali na mimi.
Usijisahaulishe kama hapo ulipo hauna mimba mama. Nakumbuka sifa kuu ya mimba ni kukua. Halifichiki mama, hilo ni pembe la ng'ombe kama sio la tembo. Unadhani Kelvin hatashtukia huo mchezo?
Sasa unataka nifanye nini? Na Kevi hataki hata kuvuta hewa moja na mimi.
Kama unaweza kumtega ili ulale naye tena ni sawa, lakini safari hii ulale naye kweli na sio kumwekea midawa ya usingizi. Unajua wewe mwenyewe ndio ulikosea tangia mwanzo. Ungemwekea dawa za kutaka kufanya mapenzi ili ulale naye, lakini wewe ukaamua kumwekea midawa ya usingizi.
Mimi nilijua akijua kwamba nilala na mimi atanikubali.
Maji yameshamwagika, hayazoleki. Na kama unataka uongo wako uwe ukweli, basi fanya mpango ubebe ujauzito. Ingawa sina uhakika kama Kelvin atakubali kudumbukia kwenye shimo ambalo lipo kwenye njia anayopita kila siku.
Siwezi kumpoteza Kevi. Nitahakikisha nakuwa wangu kwa gharama yoyote ile.
Haya, kazi kwako mama. Mimi nakupa kama ushauri tu na umechagua kuto kunisikiliza. Ila kuwa makini yasije kukurudia wewe mwenyewe.
Usijali, nitafanikiwa. Kwa sababu kuna mtu wa karibu sana na Kevi ananisaidia. Kwa hiyo naijua kila hatua anayopiga Kevi.
Ni nani huyo?
Kevin. Kevin. Kevin.
Hmm?
Wewe vipi jamani? Uko sawa kweli?
Niko sawa. Umekuja saa ngapi?
Nimekuja mpaka hapa na hujanisikia hata kidogo. Unawaza nini?
Hakuna chochote Ana. Niko poa.
Sio kweli. Nimekuwa nikikuona na mawazo sana. Kama kuna kitu kinakusumbua niambie, labda naweza nikawa msaada.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuwe.
Ni maisha tu Ana.
Nilikuwa nafikiria kuhusu maisha yetu. Maisha yetu ya baadaye, mimi, wewe, watoto wetu, yani familia kwa ujumla.
Mambo kama haya tunatakiwa tuyafikirie pamoja. Najiona mwanamke mwenye bahati sana. Nashukuru kwa kuwaza kesho yangu mimi na wewe.
Nisikilize Ana, lolote litakalotokea ujue nakupenda sana. Na kama ikitokea nimekosea, ujue sio makusudi yangu, na naomba unisamehe.
Najua huwezi kufanya kitu cha kuniumiza. Na nakupenda pia.
Niweke kuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Afadhali umekuja. Vipi, umefanikiwa kuongea na Kelvin?
Ndiyo niliongea naye, lakini mambo hayakwenda vizuri kabisa.
Bado hataki kurudi kazini?
Amekataa katu katu kabisa. Anasema anataka kutuliza akili yake kwa sasa.
Si nilikulipa pesa lakini na uliniambia unamuweza, atarudi. Imekuwaje?
Tuliza jaziba mama. Nisikilize kwa makini. Sawa eh? Kevi kwa sasa hivi amechanganyikiwa sana. Haya mambo ya wewe mtoto na Ana yanampagawisha kichwa sana. Unatakiwa kuwa mvumilivu kwake, kuwa mwelewa, mpe muda ajitafakari. Na akianza kuona kitumbo cha mtoto wake kinajitokeza, naamini atakuwa karibu sana na wewe. Baada ya kutuliza akili, nina uhakika atakuchagua wewe na mtoto wako. Mbona wewe ni piskali tu madam? Naamini hataweza kupindua.
Basi sawa, nitakusikiliza wewe, ila usichoke kumshawishi arudi kazini. Unajua namuhitaji sana Kevi kwa sasa.
Naelewa madam. Mama mjamzito siku zote anatakiwa kuwa karibu na baba wa mtoto, lakini kwa hali yako imekuwa ni tofauti. Chagua moja, uwe na Kevi awe kama mume wako milele, au akae karibu na wewe kwa muda tu, alafu akikuchoka aondoke na mtoto wake.
Kwa nini usipokee?
Achana nayo, haina umuhimu sana.
Anapiga tena. Pokea, wala simu ya nini?
Nitakuja kesho tutazungumza vizuri.
Nani?
Kuna jamaa mmoja hivi msumbufu sana.
Anataka nini? Mbona kupigia simu kiasi hicho?
Kuna issue moja nilikuwa nimepanga naye. Sasa amekuwa ni msumbufu, ananisumbua kweli kweli yani. Lakini kesho nitaenda nitazungumza naye.
Ina maana mama ameongea tena, si ndio?
Sio kama nakosea, mimi ni tasa, siwezi kukuzalia mtoto. Unadhani ni mama gani atakayeridhia mwanae kumuoa tasa?
Nimeshakwambia usiseme hivyo. Mimi nakupenda wewe na nimekuridhia wewe.
Lakini watu wanaotuzunguka hawajaridhika, hivyo hatutaishi kwa amani wala furaha.
Kwa hiyo nifanyaje sasa? Tuachane au?
Kama unafikiri,
Usiseme kabisa kuhusu hilo. Kwa maana siwezi kukuacha.
basi naomba mtafute mwanamke mwingine uzae naye. Mimi nitamlea mtoto, hivyo hata mama yetu pia atakuwa na furaha.
Mimi sifanyi kabisa ujinga huo.
Lakini mume wangu, hiyo ndo njia pekee itakayoilinda furaha yetu. Unadhani ni rahisi kwangu kumwambia mume wangu akalale na mwanamke mwingine? Lakini nafanya hivyo kulinda furaha yetu, na kuomba ufikirie hilo.
Sifikiri lolote.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika
Ah, shem la dunia huyo.
Habari yako?
Ah, habari yangu safi kabisa. Vipi? Umetoka kwa Kevi?
Ndio.
Basi tunapishana. Mimi mwenyewe naelekea huko.
Utakuwa na bahati mbaya basi. Ametoka mara moja. Ameenda kuonana na rafiki yake.
Rafiki yake yupi huyo?
Kama kweli ni rafiki yake, mpigie simu.
Ah, unaonekana unamwamini sana Kevi eh?
Hiyo ndio maana halisi ya kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Zaidi ya kumpenda mtu, kitu kingine kinachojenga mahusiano ni uaminifu.
Sawa, ila kuwa makini. Mwisho wa siku usije ukalia.
niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Eti anajiita rafiki. Mnafiki tu. Itabidi ni mwenyekevu.
Ridhika na mimi, ridhika na mimi. Niweke nkuweke moyoni, kuweke moyoni, niweke moyoni. Ilianza kama utani hivi.
Kevi, umekuja kweli?
Si nilikwambia nitakuja?
Aya, karibu.
Sijisikii kabisa kukaa hapa. Nimekuja kuzungumza naye kitu kimoja tu. Hivi kwa nini unanipigia pigia simu kama unanidai? Alafu uchagui hata muda wala wakati. Unapiga muda wowote. Na nilishakwambia niko kwenye mahusiano.
Kevi, kumbuka mimi ni mjamzito na nimebeba mtoto wako. Kwa nini unapenda kunipuzia lakini?
Unataka nifanye nini sweetie? Nikubebe mgongoni kama begi niwe natembea na wewe kila sehemu nayoenda?
Kumbuka kunipuzia mimi ni sawa na kumpuzia mwanao Kevi. Kumbuka ulisema kwamba unataka kuwajibika, lakini nakuona unajikunja kunja tu. Niambie unawajibika vipi?
Sikiliza sweetie, mimi siwezi kuwa na wewe muda wote. Na usije ukajidanganya hata siku moja kuwa huyo mtoto atanifanya mimi niwekeze muda wangu wote kwako. Wewe sio wa kwanza kubeba mimba. Kwa nini tunafanyana hivyo? Umeanza eh? Okay. Si kwa sababu unataka niwajibike. Kesho jiandae, uwe tayari, tunaenda kuanza kliniki.
Kliniki?
Na kama hakuna tatizo lolote la mtoto, una ya kwako ya ziada. Sitaki kuona simu yako. Unanisumbua sweetie. Kesho jiandae kliniki.
Kesho mimi na mume wangu tunakuja kliniki. Naomba uendeleze ile kazi yetu na malipo yake ndo hayo. Kama pesa itakuwa ndogo nitakuongeza.
Unadhani utaendelea kuyaficha haya mambo mpaka lini? Mimba haijifichi dada.
Hiyo sio kazi yako.
Ni kazi yangu. Hivi unajua kwa kufanya hivi naiweka rehani kazi yangu ya maisha kwa sababu yako. Unadhani nikifukuzwa kazi, hivyo visenti vyako vitanitosha?
Naomba unisaidie, sitaki kupoteza ndoa yangu.
Kwa kufanya hivi utaipoteza kabisa. Mimi nikushauri kitu tu. Njoo na mume wako, tupime tujue tatizo liko wapi, mtibiwe.
Hapana, siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini?
Tumeshapima hospitali nyingi tofauti bila mafanikio. Na baadaye ikaja kugundulika kwamba mume wangu ndio mwenye matatizo. Lakini yeye halijui hilo. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ya kumstiri mume wangu. Naomba unisaidie dokta.
Sasa nikikusaidia leo, baadaye utafanyaje?
Naendelea kutafuta njia ya kupata mimba. Lakini kwa sasa naomba unisaidie kuficha hili. Mume wangu ana furaha sana na hizi habari. Sitaki nimvunje moyo.
Ninaweza kukusaidia kupata mimba kwa haraka sana.
Kweli?
Ndio, kama tu utafanya kile ambacho unataka.
Nitafanya kila kitu unachokitaka. Hata ukitaka nikuongeze hela.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Unaonaje kama ukibeba mimba yangu?
Nini?
Kuna series mpya imetoka inaitwa Chumba Namba 17. Ebana, ni bonge moja la series. Kama wewe ni mpenzi wa movie kali, series kali za kusisimua, hakikisha hii haikupiti. Series hii inapatikana kwenye application ya Soga. Nimekuwekea linki kwenye description. Hakikisha una download application and then una enjoy the movies.